Habarini za leo wana Metaforce, naomba tusikilize video hii yenye maelezo kuhusiana na namna ya kutransfer NFT kutoka wallet moja kwenda kwenye wallet nyingine. Hatua ya kwanza, unakuja kwenye wallet yako ambayo unataka hiyo NFT ikae hapo. Unaweza ukachukua address ya Matic ama ya Dai whatever. Kwa hiyo una copy address kawaida. Alafu hatua ya pili unaenda kwenye wallet ambayo ndio ina hiyo NFT unataka kuituma. Na hili zoezi linaweza kufanyika kwa wale ambao wameshafanya migration kwenda kwenye version 2. Kama hujafanya migration ya NFT yako kwenda kwenye version 2, manake utashindwa kutransfer. Kwa hiyo baada ya kuja kwenye hiyo wallet husika, unachokifanya unaenda hapa kwenye NFT. Ushaenda kwenye NFT, unakwenda hapa kwenye NFT 1. Sawa? Unaenda kwenye, mfano mimi hapa naenda kwenye NFT 1 hapa ambayo ndo ninayo. Achana na hizi zingine, na click ile NFT 1. Nikisha click itakuletea ile list hapa, kama ziko mbili au tatu au ngapi utaona. Kwa hiyo ama ni NFT 2 ama 3 na whatever. Unaiclick ile NFT, then una click send. Alafu una paste ile address kama kawaida ulioicopy kule, unabonyeza next. Yaani ni kama unavyotuma DAI tu kawaida. Ukishabonyeza next una confirm transaction, akisha address ulioipaste pale juu ndio yenyewe. Kwa hiyo una confirm transaction then unasubiri kwa sekunde chache. Unaweza ukaona hii smart contract call, then unaweza uka refresh. Inaweza ikawa tayari imeenda. Kwa sababu mfano nikirudi hapa kwenye NFT nikiangalia kwenye NFT 1, ile ambayo nimeituma, umeona haipo. Kwa hiyo nikija kwenye ile wallet yangu ambayo nimetuma ile NFT, narudi kawaida hivi kama kawaida. Baada ya kurudi hapa nabonyeza kwenye NFT. Kwa hiyo nitaangalia kwenye NFT 1 hapa. Nikiklik NFT 1 utaiona itaapia hapa, hii hapa ile ambayo nimesha isend hapo. Kwa hiyo ni very simple, very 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 simple. Na baada ya hapo, kwa wale ambao wana mbili tatu, kuna kile kipengele cha namna ya kuzimerge ili kusogea level ya pili, ya tatu na kuendelea. Video hiyo inafuata. Kwa hiyo kwa hapa tusikilizane. Na hii nimesisitiza sana watu wafanye, wale ambao hawana uhakika na wallets zao, hawana uhakika na wale ambao waliwatengenezea hizo wallets na vitu kama hivyo, ili mwisho wa siku NFT yako iweze kuwa kwenye safe account. Lakini pia hata kwa yule ambaye ana account yake lakini ana wasiwasi kwamba labda account yake haina usalama, anaweza akafanya pia hili zoezi. Asanteni sana.